Ameenda kutoa mahala msukule. Sijaiona hiyo kilipu. Na nyinyi waandishi kama mnayo kilipu hiyo nitaomba muniletee. Na huyo shekhe aliyesema kwamba Sheikh Sharif Firdausi kuna mahala kaenda akatoa msukule, ailete tuone huo msukule ni wa aina gani. Hiyo kilipu haiko na tukio la aina hiyo halipo. Tukio lililokuwepo kwa Sheikh Sharifu ni tukio gani? Ni tukio la kwenda kuchimbua uchawi. Hebu tuombe tuzungumze kiukweli. Hebu tuzungumze mambo kitakwa. Hebu tuzungumze mambo kiuchamungu. Hebu tuzungumze mambo kiikhlasi. Katika Uislamu ni haramu mtu kwenda kuufukua uchawi Kiislamu. Sasa kama wewe kweli ni shekhe na una elimu, unajua sunna za Mtume na una elimu umeosoma wanachuoni, mpaka unatoa kitabu eti watu wanaotakiwa kufanya ruqya wanatakiwa wewe na sifa 12, wewe si mwanachuoni? Tunazungumza, je, Kiislamu ni haramu mtu kwenda kuufukua uchawi mahala? Labda tuzungumze, inawezekana shekhe huyu ana elimu, amejua alichokisoma, lakini pia elimu ya tiba hana, na huo uchawi wenyewe haufahamu, kwa sababu kuna uchawi katika vitabu uliotajwa, lakini uko uchawi pia hata huko kwenye vitabu haujatajwa. Hiyo ni hakika, naeleza wazi wazi kwamba kuna uchawi hata kwenye vitabu hivi vya wanachuoni pia haupo uchawi huo, kwa sababu kuna uchawi mwingine umezuka hapa hapa Afrika na umetengenezewa hapa hapa, hata huko Uarabuni haupo uchawi huo. Hii naeleza ni mambo yako wazi. Kule kwetu sisi Tanga kuna uchawi unaitwa kisimo. Hivi uchawi wa kisimo utaukuta kwenye kitabu gani? Mwanachuoni gani anaweza kuzungumza kisimo hali ya kuwa hiyo kisimo vitu vinavyotengenezwa vinapatikana kule kule Tanga? Anawezaje kuzungumza uchawi wa kisimo mtu yuko Saudi Arabia? Kuna uchawi ambao hata kwenye kitabu huwezi kuukuta. Leo katika Uislamu ikatokea mtu sasa analogwa. Baada ya kulogwa akachukuliwa vitu muhimu katika mwili wake, aidha zikachukuliwa nywele zake, maana huo ndio tunaita uchawi wa matego au uchawi wa vifungo. Anachukuliwa mtu aidha nywele zake, au mtu anachukuliwa mabaki ya chakula chake, au mtu vinachukuliwa baadhi ya vitu, mfano nguo zake, kukatengenezwa uchawi. Na uchawi huu kwa bahati nzuri ukaenda kuchimbiwa kaburini, uchawi huu kwa bahati nzuri ukaenda kuchimbiwa baharini, au uchawi huu ukaenda kutungikwa juu ya mti. Swali la kujiuliza katika Uislamu, ni haramu mtu anajua kwamba uchawi waliologwa mtu fulani umechimbiwa mahala fulani kaburini, umechimbiwa mahala fulani kisimani, umechimbiwa mahala fulani, au umetundikwa juu ya mti. Muislamu ni haramu kwenda kuutoa ule uchawi uliotundikwa juu ya mti? Muislamu ni haramu kwenda kuufukua ule uchawi uliochimbiwa kaburini kwa maelekezo ya dini ya Kiislamu? Jibu la msingi ni kwamba sio haramu. Na kwa nini sio haramu? Kwa sababu mashekhe wote wanafahamu kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Mwenyezi Mungu alituletea funzo sisi la yeye akatahiniwa kwa mtihani wa kulogwa uchawi. Uchawi huu ulienda kuchimbiwa kisimani na malaika wakaja kuelekeza mahala uchawi ulipochimbiwa, na mtume akawatuma maswahaba zake wakaenda kuuchimbua kule kisimani na wakautoa uchawi. Hapa tunajifunza nini? Kwamba kuna uwezekano mtu anayejua uchawi ulipochimbiwa na akaenda kuutoa katika hali ya kuweza kumsaidia mgonjwa kwa tatizo alilokuwa nalo. Lakini baadaye kuna hoja nyingine inasema Sheikh Sharif Firdausi yeye hana ujuzi wala hana elimu ya kujua mahala uchawi ulipochimbiwa. Kuna mtu mmoja alileta swali la namna hiyo. Haya ni maswali ya kitoto kabisa, mpaka nikamuuliza swali hivi: katika Uislamu, ili mtu aonekane ana uwezo wa kuweza kuujua uchawi ulipochimbiwa na akaenda kuuchimbua, mtu huyo kwa muonekano wa macho ya kawaida anatakiwa kuwa na alama gani katika mwili wake, ambayo alama hiyo tukiiona kwenye uso wake tunajua huyu ana elimu ya kujua uchawi ulipochimbiwa na ana uwezo wa kwenda kuuchimbua mahala ulipochimbiwa. Alama hiyo katika mwili wake inakuwa ni aina gani? Yani anakuwa mwekundu, anakuwa mweusi sana, au anakuwa na rangi ya buluu, ama anakuwa na kitu gani katika mwili kinachomtambulisha huyu kwa kitambulisho hiki ana uwezo wa kujua mahala uchawi ulipowekwa na ana uwezo wa kuuchimbua? Kitambulisho hicho ni cha aina gani kwa misingi ya dini ya Kiislamu? Mbona mnapenda kuzungumza mambo msiokuwa mna ujuzi nayo? Mbona mnapenda kuyazungumza mambo kwa sababu ya ushabiki na kwa sababu na nyinyi wenyewe mnafanya vilinge? Mfano huyo huyo shekhe ambaye anakemea mambo haya, siku moja niliwahi kumsikiliza anazungumzia mambo ya tiba hayo hayo, na akasema mtu akitakiwa kama mtoto wake analia usiku, anapiga kelele, anastuka, basi achukue mafuta ya zaituni ayasomee Ayatul Kursi, ayasomee aya 7 za mwanzo kama sikosei katika sura Al-Baqara na sura nyingine. Swali la kujiuliza katika darasa yake aliyoizungumza kuhusiana na mafuta ya zaituni na sura alizozitaja, Hajataja suratu Yasini, lakini leo yeye anang'ang'ania Sheikh Sharif Firdausi aje kusoma suratu Yasini mbele. Amsomee mgonjwa gani sasa? Kwa sababu yeye kazi yake Firdausi ni kutibu wagonjwa Sheikh Sharifu. Sasa asome mbele Firdausi surati Yasini, akimsomea nani? Na aliyemwambia ni lazima kwenye tiba utumie surati Yasini nani? Ukisoma ka kitabu kadogo hivi kadua kanaitwa Siri al-Asrari, ukurasa wa 19, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema maji twahara. Tena wanachuoni wengine wakasema hii twahara iliyokusudiwa hapa ni maji ya mvua, lakini twahara ni maji yote yanayofaa kutumia kwa matumizi ya kujitwaharisha au kuchukua udhu. Maji twahara yakisomewa Alam Nashraha 72, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maji hayo ni dawa kwa maradhi yote isipokuwa uzee peke yake. Maji twahara yakasomewa Alam Nashraha 72, Mtume wa Allah anasema maji hayo yatakuwa ni tiba ya maradhi yote isipokuwa uzee peke yake. Wewe mambo ya surati Yasini kulazimisha kwamba mpaka mtu aje kuisoma, haya mambo unayatoa wapi? Unayatoa kwenye kitabu gani kwamba eti mtu ili aonekane ni tabibu wa kuweza kumtibu mtu lazima awe anasoma surati Yasini hadharani? Wewe ukiwa kama nani? Ina maana wewe ndio unaofanya interview za watu wanaofanya matibabu. Wewe ndio umepewa cheo cha kufanya interview ya watu wanaofanya matibabu mpaka waje kwako wasome surati Yasini. Ni vitu ambavyo haviingii akilini, na hizi tunaona wazi kwamba huu ni wivu na hizi ni husuda, kwa sababu na wao pia wana vilinge vyao, na tunajua kwamba wanafanya matibabu, tunajua kwamba wanafanya tiba ya kuweza kuwasaidia watu. Hatukatai tiba zao sisi, lakini tunachozungumza ni kwamba acheni roho mbaya. Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kwa sasa ndiyo gumzo la hapa mjini, na ndio maana unaweza ukakuta hata watu wengine wanaweza kushabikia, wengi wanaweza kushabikia, lakini wengi ambao wanashabikia utawakuta nao wanafanya vilinge, na vilinge sasa vimekufa hapa mjini, kwa sababu vilinge vingi tunapozungumza sasa hivi havina watu. Watu wote wanakimbilia kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri, watu wote wanakimbilia huko. Kwa nini wanakimbilia? Kwa sababu huku kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri kuna mafanikio ni makubwa. Kwa nini? Kwa sababu mambo anayoyafanya Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri ni mambo mazito, ni mambo makubwa, ni mambo ambayo yanaleta tija na manufaa makubwa kabisa. Kwa mfano, siku moja katika masiku tulifanya ziara katika mkoa wa Tanga. Sitataja ni kijiji gani, lakini mkoa wa Tanga alhamdulillah, masha Allah, wameruzukiwa kujua baadhi ya mambo fulani fulani. Tulikwenda kwenye mji mmoja tukafanya mkutano. Mji ule hata ukisema tu lamri ni haramu au ukisema tu hilizi ni haramu, hata mwenyeji aliyekupokea siku hiyo anakuambia usilale nyumbani kwangu. Yani anajua utalogwa na utakufa usiku huu huu, kwa sababu mji huo hutaki kusema lamri ni haramu, hutaki kusema hilizi ni haramu, kwa sababu kwenye huo mji watu wanaloga, hakuna mfano wake. Sheikh Sharif Firdausi baada ya kuzungumza maneno haya na akasimama kwa umwamba wake akasema, mimi ndio mume wa wachawi. Hilo neno lilitufanya mwenyeji wetu aseme, vijana, kwa hatua aliyoifanya Sheikh Sharifu, mimi siwezi kuruhusu mlale tena leo nyumbani kwangu, kwa sababu mnaweza mkanifia usiku, kwa sababu mmesema eti nyinyi ramli ni haramu na hilizi ni haramu. Mji huo hutaki kutamka maneno hayo. Shehe, huo mji watu wanaloga mpaka mtu mwingine ukimtizama hivi huwezi kuamini kwamba huu ni mchawi. Watu wanaloga, hakuna mfano wake. Kuna matego yasiyoelezeka kwenye huo mji. Tukafukuzwa na yule mzee, lakini akasema chakula mtakula. Tukaondoka kwenda kulala msikitini. Hamwezi kuamini waandishi wa habari, siku hiyo asubuhi swala za kawaida pale watu wanaswali watu 7, watu 8, watu 10, alfajiri ndio kabisa watu wawili. Lakini hamwezi kuamini siku hiyo asubuhi msikiti mzima ulijaa. Mpaka tunajiuliza mbona leo watu wamejaa, au mawaidha shekhe aliyotoa jana pamoja na maustazi wengine. Wazee wanasema watu hawajaja kwa ajili ya kuswali hapa, wamekuja kushuhudia hivi mko hai au mmekufa, ndio kilichowaleta msikitini, wala sio kuswali. Hiyo ni Tanga. Lakini mji kama ule Sheikh Sharifu amefanya vita vikubwa. Kuna watu walikuwa na matatizo makubwa, watu wamefika pahala wamekata tamaa, wanasema Sheikh Sharifu ndio mkombozi wetu. Yuko mama mmoja alikuwa anateseka, alikuwa anataabika, lakini Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadiri baada ya kumpa maji yake na kumpa mafuta yake yale ya panguso, wallahi yule mama akaamka na akaendelea kufanya shughuli zake. Kuna watu walikuwa na matego, mikosi imewaandama, mambo hayaendi, mipango imekufa, watu wanafukuzwa makazini, wanafukuzwa kwenye makampuni, wanafukuzwa kwenye maofisi, lakini mtu anakuja hapa kwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri anapata ahueni, anatoka hapa bosi wake anampigia simu anamwambia, bwana, yale mambo ya kuzozana yameisha, njoo uendelee na kazi. Watu wanatoka Uarabuni Wanatoka nchi za nje, mtu amegombana huko na bosi wake, amefukuzwa kwenye kampuni, amefukuzwa mahala, inafika pahala anakuja anasema, "Shekhe, mimi hapa nilipo ile kazi ndiyo kila kitu, mimi ni Mtanzania lakini nafanya kazi nchi za nje, nimefukuzwa kazi na haki zangu stahiki sijapewa." Sheikh Sharifu anamwambia kaa hapa, wanafanya visomo hapa, wanafanya visomo, kisha anaambiwa dawa hii ondoka nayo, chukua mafuta haya nenda nayo, kwa sababu Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, kwanza ifahamike kwamba katika dawa zake si kwamba anatumia haya maji peke yake wala anatumia mafuta peke yake, ana kila aina ya dawa unayoijua wewe hapa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri anayo. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu ukiwa kama ni kiongozi wa dini, yani kutoa fatwa ya kidini ya kukataza upako, neno upako. Sheikh Sharifu hana mafuta ya upako wala maji ya upako, lakini mimi ninapata kumshangaa au kumstaajabu.